Rapper Nipsey Hussle opens up about growing up in LA.
It was love and it was structure in the house, and right outside it was a little chaotic.
Plus, he reveals the tip that fueled his entrepreneurial spirit.
Be alone. When I was dead broke, I was bagging up candle wax, selling fake dope. Now I handle that. Cadillac, pull up at the Saddle Ranch, Kettle One vodka, granddaddy in a sandwich bag. And that's a whole zip, nigga. And that was 06, nigga.
Yes bana, 1 Aprili 2019 kwa mara nyingine tena kukutana ndani ya chaneli yako pendwa kabisa. Yes, lengo letu lile lile kuhakikisha kwamba tunakuwa update kukupa stories zote kali ambazo zina bang na kutrend kwenye social network ziwe ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Sisi tunaona kusogezea tu ndani ya chaneli yako pendwa kabisa. Kikubwa kama utakuwa bado hujabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, muda ndio hapo fanya kulibonyeza hilo neno and then inatokea alama ya kengele nao pia unaibonyeza. Kufanya hivyo sasa turn notification kwa kila update ambayo inatokea Bongo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania inakwenda kufikia kwa muda mwafaka kabisa popote pale ambapo wewe upo duniani. Vile vile ni ruksa kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ambao na wish na wao pia wawe ni miongoni tu kati ya watu ambao watakuwa wanapata habari zetu tofauti tofauti punde ambapo sisi tunakuwa tunaziweka ndani ya channel yako pendwa kabisa. Yes, one more time, 1 Aprili 2019. Yes bana, story ambayo nimesogezewa, story sio nzuri, ni story ya kifo. Yes, aliyekuwa rapper Nipsey Hussle all the way kutokea Los Angeles amefariki dunia. Unajua ni kitu gani ambacho kimesababisha Nipsey Hussle aweze kufariki dunia? Kikubwa ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho uweze kufahamu sasa kitu gani ambacho kimemsibu mpaka kupelekea umauti wake. Kile kitu ambacho naona kuambia kwamba tunakuwa update tukupa stories zote za Bongo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ndio hivi sasa tunakuoneshea na kuonesha uhalisia wa mambo ambavyo yanavyokuwa. Yes. Yes, bana, rapper Nipsey Hussle auawa kwa kupigwa risasi. By the way, rapper all the way kutokea nchini Marekani, namzungumzia Nipsey Hussle ameuawa kwa kupigwa na risasi mapema leo nje ya duka lake la nguo lililopo Los Angeles. By the way, Nipsey Hussle mwenye umri wa miaka 33 alipigwa risasi kadhaa mwilini mwake na alipofikishwa hospitalini, by the way, ilibainika tayari alikuwa ameshafariki kwa mujibu wa CNN. Yes, by the way, watu kadhaa walijeruhiwa katika tukio hilo ambalo kwa mujibu wa polisi lilihusisha makundi mawili kushambuliana kwa risasi kusini mwa Los Angeles. Yes, bana, sasa Nipsey alikuwa ni mmoja kati ya wakali wa rap waliotikisa ulimwengu mpya wa michano, ambapo sasa albamu yake ya Victory Lap ilifanikiwa kutajwa kwenye kipengele cha album bora ya rap, yani ilikuwa na maana ya kwamba hip hop kwenye tuzo za Grammy mwaka huu. Sasa kipengele hicho ambacho alikuwepo pia mwanadada anamzungumzia Cardi B ambaye pia yeye ndo alifanikiwa kushinda na albamu yake ya Invasion of Privacy. By the way, jeshi la polisi linasema hakuna mtu yoyote tunayemshikilia hadi sasa na tutatoa taarifa kadri tutakavyozipata. Uchunguzi wa tukio hili umeanza mara moja, ameeleza mkuu wa idara ya polisi ya Los Angeles. By the way, Nipsey Hussle ambaye pia jina lake halisi kabisa ni Amis Davidson, right? Yani Amis Davidson ambaye sasa alizaliwa kusini mwa Los Angeles na aliwahi kuwa mwanafamilia wa kundi la kihalifu la Rolling 16, kwa maana hiyo sasa alipokuwa na umri mdogo sana, right? Yes, by the way, wasanii na watangazaji na watu tofauti tofauti ambao walikuwa wanamfahamu jamaa Nipsey Hussle wameweza kumposti kupitia page zao za Instagram zao, wakaelezea hisia zao kutokana na hiki kifo ambacho kimemtokea huyo mjamaa Hussle fulani hivi Nipsey all the way kutokea Los Angeles. By the way, tumemwona Adam Chomvu ni miongoni kati ya watangazaji bora kabisa all the way kutokea katika ukanda wa Afrika ambaye pia amemposti mjamaa then akaelezea hisia zake kutokana na venye ambavyo yeye alikuwa anamfahamu. Ukiachilia tu mbali Mami Baby, naye pia ni miongoni kati ya mtu ambaye amemposti mshikaji and then akaelezea hisia zake. Right, tunafahamu Mami Baby ni miongoni kati ya watangazaji ambao wanafanya vizuri sana Bongo Tanzania na nje mipaka ya Tanzania, mwanadada fulani hivi ambaye yupo katika kituo kikubwa tu hapa nchini Tanzania. Right, achilia mbali Mami Baby, tumemuona Diamond Platnumz, msanii wa muziki wa Bongo Flava all the way kutokea nchini Tanzania, ambaye pia naye ameelezea hisia zake kutokana na hiki kifo cha mjamaa. Tunamfahamu kwa uzuri kabisa DJ Fet Fetlicious ambaye pia alikuwa ni mtangazaji wa kituo cha Clouds Media Group ambapo kwa sasa ameshaacha. Naye pia kupitia page yake ya Instagram, by the way, amepost mshikaji and then akaelezea hisia zake kutokana Venye ambavyo yeye alikuwa anamfahamu One Incredible. Huyu jamaa mimi waga namuelewaga sana mashairi yake. Alright, by the way, amempost mshikaji Nipsey Hussle and then akaelezea hisia zake, ameumia sana kwa hiki kifo cha huyu mjamaa. Unajua zile. Yes bana, nikisema niwataje watu wote ambao wameweza kushare ujumbe na sisi kutokana na hiki kifo cha huyu mjamaa, of course nitakudanganya. Ni watu kibao sana ambao pia wameweza kuelezea hisia zao. By the way, unaambiwa kwamba tukio hili linafananishwa na tukio la miaka ya nyuma ambalo liliwahi kutokea la marehemu Shakur Tupac ambaye pia naye alipigwa risasi. By the way, matukio haya yamekuwa yakitokea tokea huko Los Angeles. Watu weusi hao wamekuwa na makundi yao yakiwa wanapigana pigana, unajua zile. Yes, lakini pia unaambiwa Nipsey Hussle ni miongoni kati ya mtu ambaye alikuwa anafanya vitu vingi sana vya kijamii, yani alikuwa anasaidia sana watu, na unaambiwa duka lake hilo watu walikuwa wanamiminika kibao sana kwa ajili ya kuja kuchukua vitu, na unaambiwa kwamba lile duka likiwa sponsored by Puma, unajua yes, unajua vitu vya Puma by the way ni vitu fulani hivi imara, unajua. So point ya msingi ni kuendelea kuwa karibu kabisa na chaneli yako hii pendwa, each and everything ambacho kitakuwa kinaendelea kwa hili tukio ambalo limetokea, sisi tunaona kusogezea tu ndani ya channel yako pendwa kabisa. Huu ndo uhalisia kukwambia kwamba tunakuwa tukupa stori zote ambazo zinatokea Bongo Tanzania na nje mipaka ya Tanzania. Kikubwa endelea kuwa karibu kabisa na channel yako hii pendwa. Yes, for now, let me sign out next time. Bye bye.